Mwanadada Tanasha Donna Oketch toka alipoachana na Diamond amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye kila siku haiwezi kapita pasipo kuposti ujumbe wowote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unaona, na kila siku waga najitahidi akiposti tu kichochote lazima nije nikudondoshee hapa nikusanue. Nadhani kama wewe kweli ni mfuatiliaji wa 2GETHER au utakuwa umeshapata jumbe mbalimbali za mwanadada huyu Tanasha toka alipoachana na Diamond. Sasa mimi leo kidogo nishangae bwana. Kuanzia asubuhi mpaka jioni Tanasha hajaposti kichochote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna nini? Kwa sababu sio kawaida yake, au sio? Yaani asipoposti kwenye ukurasa wake wa Instagram lazima ataposti kule kwenye Insta story. Sasa amekuwa ni mwanadada wa hivyo. Kuna wengine ambao anamuita ni motivation speaker, kuna wengine ambao anamuita sijui nini nini, lakini yote na yote Tanasha Donna Oketch yeye hajali, au sio? Yaani yeye hajali kabisa. Ni mtu fulani hivi ambaye kwa sasa hivi maisha yake amechange na kila siku anajaribu kutoa maneno tofauti tofauti au jumbe tofauti tofauti ambazo watu wanasema kwamba ni kama vile madongo au vijembe kwa Diamond, au sio? Sasa Tanasha Donna Oketch leo pia akaweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha kali kweli kweli kama ambavyo unaiona hapo. Alafu pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao ameuandika kwa Kiingereza, lakini nitaenda kukusomea kwa Kiswahili, au sio? Ya, najua kidogo Kiingereza watu wengi kinatupiga chenga, au sio? Amesema kwamba sijaja kuinama bali nimekuja kutawala. Unaona kwamba sijaja kuinama bali nimekuja kutawala. Anasema kwamba usiwe na tamaa ya kupata ulimwengu alafu ukapoteza nafsi yako, au sio? Anasema kwamba usiwe na tamaa ya kupata vitu vya ulimwengu alafu ukapoteza nafsi yako. Ni ujumbe ambao kidogo umeleta utata. Anasema kwamba mimi sijaja kuinama bali nimekuja kutawala, au sio? Sasa yani kipi? Yani unaona kwamba yeye bwana hajaja hapa duniani kuwa dhaifu, bali amekuja kuitawala dunia. Anasema kwamba usibweteke ukapata vitu vya ulimwengu alafu ukapoteza nafsi yako. Unakumbuka kipindi kile Tanasha Donna Oketch anaachana na Diamond, design kama kulikuwa na maneno maneno ambayo yalionekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba oh, mara mama Diamond bwana amemlazimisha Tanasha Donna Oketch ampeleka kwa mganga, sijui nyota yake akasafishwe iwe safi, maana nyota yake design kama haing'ai hivi, au sio? Na ndio maana hata kipindi yupo na Diamond, Diamond ilionekana pia kwamba kidogo kapoteza nuru kwenye mziki, eti Tanasha Donna Oketch alikuwa na gundu. Ni maneno maneno ambayo yalikuwa yanasemekana, lakini au sio, kwenye page huko mbalimbali za udaku walikuwa wanaongea kwamba oh, mama Diamond bwana amemlazimisha Tanasha Donna Oketch ampeleke wapi? Kwa mganga. Lakini pia kitu kingine ambacho kilikuja kikatisha zaidi ni baada ya Tanasha Donna Oketch kuposti picha ambayo inamuonesha Yesu alafu na devil, yani shetani, alafu design kama wanapimana nguvu hivi. Watu wakasema he, Tanasha Donna Oketch vipi tena? Vipi imekuwaje mama yetu? Au ndo hivyo mzee baba Diamond alikuwa anataka kukupeleka Freemason nini? Unaona, sasa baada ya kuona hizo comment zimekuwa ni nyingi sana, Tanasha akafuta ile picha. Lakini wajanja tukatumisha idaka, nikaja nikakusanua hapa kwamba bwana Tanasha Donna Oketch kaposti hiki na hiki kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Lakini vile vile tena akaja tena akaposti kwenye Twitter. Unaona jumbe nyingi sana ambazo zingine zinasema mimi siwezi kupoteza nafsi yangu, sijui nini nini, maisha yangu namkabidhi Mungu, sijui, yani maneno yalikuwa ni mengi sana. Watu wakaanza kujiuliza, Tanasha Donna Oketch imekuwaje mpaka anakuwa hivi yani, au sio? Na tena juzi akaposti ujumbe pia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao anasema kwamba hata chumvi hufanana na sukari, hata chumvi hufanana na sukari. Watu wakasema chumvi hufanana na sukari kivipi yani? Au Diamond Platnumz alionekana na mapenzi ya dhati kipindi hajampata Tanasha, lakini alipompata akabadilika. Ni maswali ambayo design kama watu walikuwa wanajiuliza, lakini wanakosa majibu, au sio? Sasa leo Tanasha Donna Oketch tena kaweza tena kutusanua kitu kingine ambacho watu walikuwa hawajatarajia. Anasema kwamba sijaja kuinama bali nimekuja kutawala. Unaona, I don't come to bow, I come to conquer. I don't come to bow, I come to conquer. Anasema kwamba don't gain the world and lose your soul. Anasema kwamba usiwe na tamaa ukapata ulimwengu, yani ukapata vitu vya ulimwengu alafu ukapoteza nafsi yako. Anasema mimi sijaja kuinama bali nimekuja kutawala. Hii hapa hivi ilikuwa ni dedication ambayo ameitoa kwenye, ni moja kati ya wimbo. Huu ni wimbo wa Bob Marley. Bob Marley, wimbo unaitwa I don't come to bow, I come to conquer. Ndio wimbo wa Bob Marley, au sio? Lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba anasema don't gain the world and lose your soul, au sio? Kwa hiyo ni kama vile amekopi kutoka kwa Bob Marley kwamba hiki kitu kinafaa niandike kama caption kwenye ukurasa wangu wa Instagram, au sio? Sasa watu wanajiuliza nini tatizo, au sio? Nini tatizo? Kuna mtu wa kwanza huyu hapa anasema kwamba siku hizi umekuwa poet.
Poet ni mashairi, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba bwana, naona siku hizi umekuwa mwana mashairi, au sio? Yani ni kweli kabisa, Tanasha Donna Oketch hapoi bwana, yani kila siku anazidi kutoa nahau nahau, mifumo, mafumbo, misemo ni nini. Sasa huyu hapa anasema kwamba siku hizi umekuwa poet, maana yake siku hizi umekuwa mwana mashairi. Tanasha Donna akaja akasema kwamba si tu poet bali nimekuwa motivation speaker, au sio? Amekuwa motivational speaker. Kuna mwingine akasema kwamba maneno mazito hayo Bibi Aisha, kwema huko. Unaona, Bi Aisha hili ni jina ambalo mwanadada Esma Platnumz ambaye ni wifi yake aliweza kutusanua siku moja kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya shabiki mmoja kumuuliza kwamba hivi mlitaka Tanasha Donna Oketch abadilishe dini kuwa Muislamu, kwani Uislamu ni lazima? Unaona, ni shabiki mmoja hivi ambaye aliweza kuuliza hilo swali kwa Esma Platnumz. Esma Platnumz aliweza kumjibu kwamba we, mbona umeshachelewa? Mwenzako kabadilisha zamani, yani wewe ndo unauliza leo. Mwenzako kabadilisha zamani kitambo mno, anaitwa Bi Aisha. Unaona, akasema kwamba Tanasha Donna Oketch alichagua jina akaitwa Bi Aisha. Kwa huyu hapa sasa anamuuliza kwamba maneno mazito sana hayo Bi Aisha, kwema huko? Unaona, Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu kwamba don't start now. Unaona kwamba usianze sasa hivi, tuliza moto mama, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba akacomment tu kwamba Robert Nesta Marley, au sio? Kwamba akacomment hapa Bob Marley. Huyu hapa akasema Tanasha Donna akaja akajibu kwamba a wise man, au sio? Yeah, a wise man. Kuna mwingine akasema kwamba siku hizi unaona hupoi bwana, kila siku misemo misemo, tumechoka, toa nyimbo. Unaona, watu wanasema kwamba siku hizi Tanasha Donna Oketch hataki kabisa kupoa, amekuwa ni mtu fulani hivyo misemo mingi sana, na watu wanajiuliza nini tatizo? Tanasha Donna Oketch hata kama ameachana na Diamond design kama da, maneno amekuwa ni mengi sana, na kila siku anajitahidi kutoa maneno mapya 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 ambayo hadi sisi mashabiki kuna nini hapa ambacho kinaendelea, au sio? Lakini mpaka sasa hivi tamko kamili bado halijatoka, tamko rasmi kutoka kwa Diamond bado halijatoka. Nimepita kwenye Insta story ya Tanasha Donna Oketch, pia nimekuta kule na penyewe amechafua kweli kweli Insta. Anaposti kati ya mtu ambaye ni smart na mtu ambaye ni wise, au sio? Yani mtu ambaye ni smart kwenye akili, lakini pia na mtu ambaye kidogo anauelewa mpana, au sio? Sasa naona hapa kuna caption nyingi kweli ambazo kaziweka, lakini da mwenyewe ngoja nisizisome bwana, maana ni nyingi kweli kweli. Sasa Tanasha Donna Oketch amekuwa ni mtu wa hivyo siku zote, au siku hizi ameamua kuendelea kufurahi yeye pamoja na marafiki zake huko Kenya, lakini pia kutusanua vitu mbalimbali ambavyo yeye kama yeye anaona ni bora. E bwana, comment za watu ni nyingi sana. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. This is 2GETHER Online.